Hii ni mechi ambayo inaongeza mapenzi na mashirikiano ya kimichezo na wenzetu hawa mabalozi na maafisa wao takriban mara moja au mbili kwa mwaka wanakuja, na kwa kweli tuna mambo mengi ambayo tunayafanya kwa ajili ya faida yetu na nchi yetu kwa ujumla. Katibu mkuu wa timu ya wachezaji nyota wa zamani wa mpira wa miguu Zanzibar All Stars, Salum Bausi, ametoa kauli hiyo katika mpambano wa mechi ya kirafiki ya kimataifa iliyopigwa katika dimba la New Amani Complex mjini Unguja.
Hawa sisi ni ndugu zetu, tumejenga udugu na urafiki wa kucheza kila mwezi wa sita ama mwezi wa pili wanakuwa wanakuja tunacheza mechi, lakini panakuwa pana kombe uwanjani, ambapo leo mgeni rasmi ni mchezaji wa zamani alikuwa anacheza Gossage, mzee Harubu Ali, yani mzee Kanavaro. Na zaidi wenzetu katika udugu huu tunajaribu kushirikiana nao katika sehemu mbalimbali, wanatusaidia fedha taslimu kwa ajili ya kupima afya zetu, kwa ajili ya wachezaji wenzetu ambao wako vitandani, wachezaji wa zamani, na hata wanapokuja kuna baadhi ya mambo mengine washirikiana, lakini ukitilia maanani zaidi hata kuhusu masuala ya vivutio vya nchi, tunawapeleka katika sehemu za Spice Tours, wanapata kuona tangawizi, wanapata kuona mambo mengine. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa kichocheo zaidi kwa serikali wakitusikia, ili tuungane na mkono kuona watakapokuja hapa sasa iwe kidogo wanabeba slogan ya bendera, slogan ya Zanzibar kwamba kutangaza utalii wanapokwenda huko kwa wenzetu ambao ndio wawakilishi wa nchi za nje waliopo Tanzania.
Pongezi zao kwa upande wa wageni Valhalla na jinsi mchezo ulivyokuwa, wameeleza kufurahishwa na mashirikiano na mapenzi baina ya timu hizi mbili.
Kwa hiyo kwanza nataka nishukuru kwa mechi ya leo. Mimi nipo hapa kwa niaba ya timu yangu Valhalla. Tumealikwa tena mwaka huu mara ya pili kucheza hapa dhidi ya Valhalla All Stars. Leo ilikuwa mechi ambayo tulikuwa na mpango wa kushinda, ila tumeona leo kweli mpinzani wamefaulu vizuri na kweli wamechukua kombe ya mwaka huu, kwa sababu sasa hivi wameshinda mechi tatu na sisi mechi moja tu. Kwa hiyo tunasema tunawapongeza kwa dhati na kwa kazi zao. Wameshinda sio kwa bahati tu, wameshinda kutokana na mazoea na umaarufu wao.
Kwa kusema asante kwa wachezaji wote na viongozi ya wapinzani wetu. Leo tumefurahi sana kucheza kwenye uwanja mpya. Kwa mimi ni mara ya kwanza ya kuja kucheza hapo, na pia nataka kusema mpira wa miguu sio mchezo tu, pia ni upendo, umoja na msaada. Alafu tumefurahi sana kucheza na wapinzani leo. Sio wapinzani tu, tuko bega kwa bega, tumecheza pamoja. Na kwa swali ya mchezo, nadhani leo tumekoma sana, unaona kichwa kinang'aa, alafu tumejaribu kuchukua mpira, lakini umeona wachezaji wote wanajua sana mpira, alafu tumekimbia na wao wamecheza mpira.
Abdulkadir Mohamed Tash kwa upande wa Zanzibar All Stars naye alikuwa na haya.
Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo wa kufurahisha, ni wa kirafiki kabisa ambao tunaona wenzetu hawa mabalozi, lakini pia ni mchezo ambao ushindani na kutukumbusha katika kipindi chetu kile tulipokuwa tunacheza mpira. Tunashukuru kwamba wametuchagua sisi kucheza nao, na hii si leo, kila mwaka tuna siku maalum, mwezi maalum ambao tunakuwa tunacheza nao. Lakini jambo zuri ambalo tunalifurahia kwamba sisi kama wachezaji wa zamani tunakutana, tunajuliana hali kiafya na kimazoezi.
Katibu Bausi na Tashi ambao enzi zao walitamba katika soka la Zanzibar kitaifa na kimataifa, wametumia nafasi hiyo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi na viongozi wa Wizara ya Michezo kwa kusimamia vyema suala la michezo na kuwathamini wachezaji wa zamani.
Tunawashukuru sana serikali ya Zanzibar kupitia Rais Hussein Ali Mwinyi, waziri mwenye dhamana ya michezo Madam Tabia, katibu mkuu Bi Fatuma kwa kuweza kutupa uwanja huu Amani leo tukacheza mechi yetu hii. Najua uwanja wa Amani Complex sasa ni uwanja wa kisasa na pengine ingebidi tungelipa gharama kubwa sana, lakini wote washahidi tunaona hapa mpaka taa tumewashiwa, hatukulipa kitu. Kwa tunashukuru sana serikali kwa kuthamini nguvu za wachezaji wa zamani, lakini vile vile kumshukuru Rais sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tunataka kuitangaza ile kaseti yake ya kutangaza suala la utalii wa Zanzibar wa Tanzania, Royal Tour. Wenzetu kama hawa wakija, tukiwapa zile CD Wakaenda kuiona ile Royal Tour yenyewe anayoitangaza Mama Samia, kuona kwamba Zanzibar ziko. Sasa hawa tutawapa kila mmoja wao CD ili akapeleke nchini kwao wauone utalii unaotangazwa na Mama Samia, alafu waje hapa wawekeze, alafu na sisi tuweze kupata faida kutokana na pato lilopiga serikali.
Hatuna budi kumshukuru pia Mwenyezi Mungu, lakini pia na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na waziri wetu wa michezo Tabia kwa kutupa fursa ya kutumia uwanja huu wa Amani kama tunavyoona vijana na timu za taifa zinapocheza, lakini na sisi kama wastaafu tumekumbukwa na tumepewa hadhi hiyo wa kucheza mechi zetu mbalimbali. Kwa hivyo tunapongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunapongeza juhudi zote na sera za nchi hii kwa masuala ya michezo.
Mchezo huo wenye hadhi ya kimataifa umemalizika kwa Zanzibar All Stars kushinda goli 4-1 na kubeba kombe, ambapo mgeni rasmi alikuwa veterani wa Gossage Mzee Harub Ali ambaye ni baba wa Nadir Harub Cannavaro aliyetamba katika klabu za Zanzibar na Bara na Taifa Stars kwa miaka kadhaa. Kabla ya mchezo, wageni hao na wenyeji walitembezwa katika kushuhudia uwekezaji mkubwa uliofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa awamu ya 8 chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Mbali na mchezo, Valhalla yenye makazi yake jijini Dar es Salaam wametoa msaada wa hundi ya shilingi milioni 3 kwa Zanzibar All Stars, vifaa vya michezo na mchele kilo 300 ambao umegaiwa kwa wanachama wa Zanzibar All Stars. Mpiga picha wangu ni Abdillahi Saidi Manga, mimi jina langu ni Bakari Masudi, afisa habari na mchezaji wa Zanzibar All Stars.